Dem amekuzidi kifedha.
Sana sana hapo kaigo kanatokeaga hapo, sikudanganyi, bila kutaka.
Iko sasa.
Kwa sababu unaona unaweza mwambia, maybe unaweza mwambia, "Eh, manze, mbona umekuja late hivi?"
Iko sasa.
Akwambia nini? Kwani si I'm the one providing this house? Yaani anasema ni nika ka thin line.
Eh. Eh.
Yeah.
Juzi juzi tulikuwa na flash, tulikuwa tunaangalia kuna message fulani ilikuwa imetumwa kwa group fulani hapa. Mwanamume alikuwa na complain vile anasema yani in one day, yani kama ambao alikuwa ametishwa madem demo na text, "Hi, siku ya sweetheart, hata uninunulie ka lunch."
Yeah.
Yani so akawa na complain kwa nini anasema ati madem mnapenda sana nifanyie, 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 nifanyie.
Yeah.
Ishai kutokea?
Lakini kaa chini ufikirie, ungekuwa demu ungetakaje? Sasa zingine ni poa kufikiria, wewe ungekuwa demu ungetakaje?
Kama wewe ndio ungekuwa demu.
Eh.
Si
Ungetaka kuprovidiwa au ungetaka kuprovidiana?
both ways. It's mutual.
Unajua? Okay, naweza sema hivi, nategemea. Unaona kama ni mtu wako, unajua kuna yule amekuja kukutumia. So hapo nafikiri ni person to person basis.
Aha.
Huwezi sema kiujumla.
Aha.
Sababu unajua kila mtu kuna vile wewe mnaambiana hii ni story ya watu wawili. Lakini kama huyu dem manzi unajua ni mloyal kwako, ako hapo na wewe na unaweza, si ufanye tu.
Aha.
Kwa sababu kitu moja na Kanairo, ukosa kumpata pesa ya nywele, kuna msee mwingine anangoja.
Unamfanyia. Atafanya.
Kuna msee anakuja anafanya, alafu ni maji manze ni ufanye maybe naweza sema hivi ni vibaya kama nataka sasa najua uwezo wako.
True. Yeah.
Kama najua saizi ni kwa una hustle na kuambia, "Oh, mbona unipelekagi nini ole sereni nini?" Hiyo nayo hapo huwezi.
Yeah.
Usiende kuchukua malona hapa kwa sababu ya kupelekana.
Yes, true.
Lakini kama ni kitu unaweza afford, ambaye anakuambia mnunulie chipo za 30 bob hapo, mchukulie.
Fanya. Fanya. Yeah.
Kwa sababu unachiki nafikiri dem ni kama maua yani.
Aha.
Lazima uweke maji, umpatie ile jua aweze kublossom.
I said.
Akiblossom maua itakuwa fresh, alafu itakuwa poa kwa macho yako.
Eh. Hey! Wazee, Mejja leo amekuwa mshauri wa mahaba. Mejja amekuwa mshauri wa mahaba. Yaani, hey, bro, wewe unakaa very loving person.
Lakini si ni ukweli. Lakini si ukweli, lakini yeah.
It's true. You are, by the way, you're talking sense. Na sasa hii mademu wote najua wameshasema Igwe. Mademu wengi tu sasa hivi wanasikiza wasema Igwe Mejja, Mejja. Unaongea vitu ambavyo kweli vinawahusu. Na ni kweli, as a man you're supposed to be the provider, but kuna extent pia ya kuprovide.
Yeah.
Especially kwa maisha ya siku hizi, sio ile kila time.
Ndio nasema sasa hapo ni person to person basis. Kama demo wako anajua una hustle anataka iPhone, uachana na yeye. Lakini kama ni mali unaweza, fanya tu. Kwa sababu unajua dem anapenda ku inaitwa nini? Za Kiswahili sasa ile kutunzwa, kubembelezwa, unajua?
Kutunzwa, anapenda kudekezwa. Ehe.
Eh, alafu saa zingine usiargue na yeye, wewe sema tu ndio, hata kama unajua yeye ndio ako wrong.
Na huu ujuzi wote ndugu yangu.
Kubali, la check, wachana na mimi Tuva.
Ngoja, huu ujuzi wote.
Tuva, Tuva.
Hey. Mejja na huu ujuzi wote, mhusika mkuu sasa ni nani? Si ana enjoy? Ulipata hatimaye at least.
Eh, niko kwa hizi streets.
Uko kwa street unatafuta ama ushatulia sasa uko?
Nimetulia tu.
Oh, sasa ushapata.
Tuva tu nilienda kusuzia.
Ngoja. Yaani saa hizi with all this knowledge ya mapenzi, saa hizi Mejja is in safe hands.
Eh, mimi nimetulia.
Umetulizwa ama umetulia? Unajua kuna vitu viwili.
He, he, he. Tuva yani.
Kuna vitu viwili. Kuna kutulia na kutulizwa. Uko wapi?
Both.
Au umetulia na umetulizwa pa ukatulia.
Yeah.
Habari unayo msikilizaji. Amekuuliza wewe kama Mejja, huwa unaandika ngoma kwa kitabu ndio uende studio kurekodi ama unaenda studio kwa mic mistari zipo kichwani? Na huwa alafu swali lingine ameuliza huwa unaimba out of experience ama unafikiria tu, una imagine?
Okay, one, by the ni really nikiandika ngoma by the chini, muandika na akili. So but siandikagi na siku moja. So mutumia beat, mavara natumia beat kadhaa, Machrome, ama muko na producer watatu, ama Rico beat. Wakishanitumia beat nachagua moja, nishachagua moja naweza kuvibe nayo. Naweka kwa gari nakuwa na drive nayo nikisikiza kila siku na napata idea. Nikipata idea, so nikaanza kuandika na akili, muandika kama 4 lines a day. So naandika 4 to 6 lines maximum. So nashinda nikirudia. So nikimaliza kama siku mbili tatu hivi nimemaliza muziki mzima.
Aha. Aha.
Yeah.
When it comes to a collaboration, Wakati msanii amekwambia mfanye collaboration, huwa how does it work? Kwamba anakwambia bana, naimba kuhusu hii, nataka uimbe hivi.
So sana sana collaboration mtu kutumiaga music asha record. Utakuta amerecord verse moja na chorus, alafu anakutumia. Unasikia idea aje? Kama inakubamba na kwamba nimekuachia space, ujazilie. Ama kuna mwingine nataka mu brainstorm
From scratch.
from scratch, inategemea. Hakuna formula as such.
Okay. Ni kitambo hujafanya collaboration. Najua kama kuna msanii ambaye amefanya collaborations nyingi sana hapa Kenya, nafikiri upo kwenye orodha. Is it the trend ambayo utategemea kwamba utaendelea kufanya ma collaborations kwa wingi kama ulivyokuwa, ama that is going to change?
Unajua first of all hata sikuwa nimeplan tuanze tu hivyo. Unajua ilikuwa inakaa ni kama plan, yani ilikuwa tu zilikuwa zina flow tu. Alafu nakuta nilikuwa nimefanya collab mingi, alafu nafikiri watu waliamua tu kurelease the same time. Sana sana vile waliona ngoma ya Femi One imeshika kwanza tu kurelease mangoma, unaona.
Oh. Ah.
So naweza sema mimi naendaga tu na vibe. Sisi sema ati ni unajua art ina boundary. So sisi sema ati na plan hivi ama hivi, lakini na plan sana nataka kurelease album yangu.
Very.
Hilo nimekuwa nikiwakia. Pia nataka kufanya show yangu peke yangu.
Ah.
Yeah. Hiyo album yangu itakuwa launch by the way, ni kitu tumeanza kupanga kutoka last year.
Ah.
Yeah.
Unataka kufanya ile one man show?
Your man show, nothing.
No curtain raiser, nothing.
Yeah.
Unless wasanii ambao umewaficha.
Sasa, okay. Sasa hivi nataka ikuwe surprise. But huko ndani kuna vitu surprise mob sana.
Oh. Ah, so it's something that you've been working on na itafanyika.
Manze tulianza kufanya kitu toka last year. Kwa commit, kunini location, already niko na sponsors hapa wame come through.
Ah.
So tu ni kufinalize.
When is this supposed to?
Hata kitu ilifanya tuka hold kuachilia promo video ni history ya nini, ya maandamano. Vile vile ni kitu nilikuwa niachilie kitambo sana kwa sababu ni kitu nilikuwa nataka run for some time.
Oh, kwa hivyo this is something ambayo ilikuwa iko tayari.
So vile kulikuwa na maandamano sasa tuna hold, tuna hold, tuna hold.
Ah. Kwa hiyo maandamano yameathiri plan yako in a way.
Kidogo.
Okay. So is it something that una plan kufanya across the country ama ni one big show?
Hapana, nataka kwanza Nairobi. Unajua pia lazima ni test the waters, nataka kuona shida yangu, uoga yangu ni experience yani. Nataka watu wakuwe na experience poa.
Ya Mejja.
Uoga ni the next day watu watasema nini, hapo ndio inanisumbua akili.
Ah.
Nataka yani watu wakiamka asubuhi nasema jana show ilikuwa poa. So lazima nifikirie yani sana about execution ya hiyo experience.
Aha. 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 Wow. Umesikiza msikilizaji, eh? What Mejja is planning is big.
Yeah.